Tafuatiwa na Mheshimiwa Subira Mgalu na Mheshimiwa Waitara ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake nzuri pamoja na wasaidizi wake wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao mbalimbali iliyoelekezwa sana kwenye Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la SGR wabunge waliliongelea sana. Nipende tu kutoa taarifa kwamba mpaka sasa hivi kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro tumekwisha fikia asilimia 48. Kazi kubwa ya kujenga tuta kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro imekamilika kwa asilimia 98. Imebakia kulaza reli na kuweka miundombinu ya umeme kusubiri uanzaji wa safari ambao mwezi wa 11 tuna hakika safari za kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa njia ya SGR zitakuwa zimeanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwatoe wasiwasi waheshimiwa wabunge kwamba transfer of knowledge tunaifanya kwa umakini wa hali ya juu sana. Kuna vijana wetu wengi sana ambao tumewatouch kwenye mradi mzima, lakini kuna wengine ambao tunawapeleka nje ya nchi kuwasomesha kwa awamu. Kwa hiyo watakapoondoka hawa wakandarasi, tutakuwa na timu nzuri kabisa ya kuweza kuendeleza mradi wetu kwa mapana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia wabunge wengi waliongelea sana kuhusu meli kwenye Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Nitoe tu taarifa kwamba tayari tumekwisha saini mkataba wa kutengeneza meli moja Ziwa Victoria, lakini tunakarabati meli ya MV Victoria na MV Butiama kwenye Ziwa Victoria. Vile vile tumeshaingia mkataba wa kutengeneza meli moja mpya kwenye Ziwa Tanganyika pamoja na kukarabati MV Liemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe pongezi za dhati kwa waheshimiwa wabunge kwa pongezi walizotupatia kwa uanzaji na kuimarisha shirika letu la ndege ATCL. Michango yao mingi tumeipokea na tumeendelea kurekebisha hata ratiba ambapo sasa tunaweza kumove sehemu mbalimbali kurahisisha usafiri wa Tanzania. Sasa hivi kwa Dodoma siku 4 tunasafiri asubuhi na jioni, na tunaendelea kuimarisha, tutakwenda na ratiba nyingine mpya huku tukiendelea kukaribisha hata wawekezaji wengine kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa anga. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia serikali yetu imeendelea kuimarisha viwanja vyetu vya ndege sehemu mbalimbali. Mpaka sasa hivi kuna viwanja 11 ambavyo wakandarasi wapo katika hatua mbalimbali ya kuvipanua kwa ajili ya kuweza kuhudumia ndege zetu. Nimalizie tu kwa kuelezea masuala ya mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imeendelea kupeleka mawasiliano maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na mpaka sasa hivi nchi yetu tunawasiliana kwa asilimia 94, na hizo asilimia 6 zilizobakia tunaendelea kuzifanyia kazi kwa sababu nyingine ziko kwenye maeneo ambayo jiografia yake ni ngumu kidogo kupeleka mawasiliano. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, barabara za mikoa zinaendelea kuunganishwa na tunaamini hivi karibuni nchi yetu mikoa yote itakuwa imeshaunganishwa kwa lami, hasa kwa ile mikoa michache iliyobakia. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.